Mimi kabla ya changamoto naona fursa. Naona fursa ya vyombo vya habari kukua, naona fursa ya vyombo vya habari kufanya kazi kwa uhuru zaidi, kufanya kazi kwa kujitegemea. Naona fursa za hali ya kiuchumi ya vyombo vya habari kuimarika. Naona fursa ya waandishi wa habari kuwa na maisha bora. Ni jambo hatulizungumzi sana, lakini mimi nimekuwa mwandishi wa habari kwa miaka 21 sasa. Wewe unafahamu, nafahamu jinsi waandishi wa habari wanavyotaabika na hali ya uchumi. Kwa hiyo naona fursa. Changamoto zipo, bado kuna vyombo vya habari vingi. Jana mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri kazungumza kwenye mkutano na Mheshimiwa Rais kwamba hali ya vyombo vya habari kiuchumi si nzuri. Hii ni changamoto, lakini mimi naziona fursa za kukabiliana na hiyo changamoto. Haiwezi kuwa kwa 100% lakini naziona fursa nyingi tukishirikiana pamoja na tukakabili mazingira ambayo yametufikisha kwenye hali hii. Mimi naiona hiyo ni mojawapo, lakini changamoto nyingine ambayo naiona ambayo pia ni fursa ni ya kukabiliana na uandishi wa habari usiokuwa wa kitaaluma. Kwa hiyo naiona fursa ya kusimamia weledi katika uandishi wa habari ili tuondoe ile mnasema ukanjanja. Na bahati nzuri sheria yetu ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 inatutaka waandishi wa habari tutakaofanya kazi baada ya Disemba kuwa na kiwango cha diploma, kiwango cha elimu. Kwa hiyo naamini tutakapoanza kuwa tunatekeleza sheria hii tutakuwa tumeepukana sana na tatizo hili la ukanjanja na kuwa na watu ambao wanafanya hii kazi bila kuzingatia weledi. Na ningependa ndugu Kejo hili niliseme vizuri. Sheria hii ni ya mwaka 2016, lakini juhudi za kuhakikisha waandishi wa habari wanakuwa wana taaluma zimeanza zamani sana. Mimi nakumbuka mwaka 2003, 2003, 2004, 2005, hayati Dr. Mvungi alikuja Songea. Walikuwa wana timu yao imeundwa pamoja na kina Mzee Mengi na kina nani, walizunguka nchi nzima kukutana na waandishi wa habari na kuwakumbusha wajibu wa kusomea taaluma ya uandishi wa habari. Na nchi yetu imekuwa na vyuo vingi vinatoa taaluma hii. Bila shaka muda uliotolewa hata baada ya sheria 2016 umetolewa muda wa kutosha sana, na ninao ushahidi, nafahamu waandishi wa habari wengi wamekwenda kusoma. Vyama vyetu TEF na vyombo vingine vimefanya kazi kubwa kuhakikisha waandishi wa habari hata wale ambao walikuwa hawana sifa. Mimi na jamaa zangu ambao hata form 4 hawakumaliza, lakini ni waandishi wa habari na wanafanya kazi ya uandishi wa habari. Wamesaidiwa, wamesoma, wamepata sifa ya kidato cha 4, wamekwenda kwenye vyuo, baadhi yao wamemaliza diploma zao, wengine wanafanya shahada kabisa. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Kama kuna mtu alikuwa bado hajafanya, basi pengine tutakapokuwa tumeanza kutekeleza hii sheria, na yeye sasa achangamka aende akatafute apate cheti hicho cha shahada ili aweze kukidhi sheria inavyotaka awe. Kwa hivyo mimi naona fursa, ndio maana nakwambia naona fursa zaidi kwamba tumekuwa na hii changamoto, lakini tunakokwenda tunakwenda mtu akivunja misingi ya uandishi wa habari awe amefanya kwa makusudi, lakini tunakwenda kuwa na waandishi wa habari wana taaluma waliosomea kazi hii na ambao hatuna mashaka kwamba watafanya kazi hii vizuri. Na bahati nzuri waandishi wetu, vyombo vyetu vya habari vimekuwa na utaratibu wa kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari. Kwa imani yangu ni kwamba tukichanganya yale mafunzo, taaluma watakazozipata vyuoni pamoja na uzoefu wanaopata kwenye vyombo vya habari na kazi zao za uandishi wa habari, imani yangu ni kwamba tunakwenda kuondokana kabisa na hili tatizo la ukanjanja.